Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Usiku wa manane, usiku wa manane, ayo, usiku wa manane.
Ndiyo bwana.
Babu, sasa babu, mimi leo nimefika. Unajua kuna vitu ambavyo mimi sivielewi kusema kweli.
Na ulikuwa wapi siku zote?
Mimi nilitoka kidogo nyumbani, si unajua tena kwenye harakati, mara umeenda huko, mara umeenda huko, kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa mimi leo nimefika na matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Matatizo yananisumbua.
Matatizo gani hayo tena?
Hivi kwenye maisha yako au kwenye ukoo wako wewe babu, ishawahi kutokea kuna mtu anafanana na wewe, yani kila kitu?
Na mimi?
Yani kila kitu unavyojiona wewe hivi kuna mtu tena yuko vile vile kwenye ukoo wenu.
Ishatokeaga hiyo bwana.
Imetokea.
Imetokea sana wapi bwana huku? Huko kwa wazungu huko nani bwana, nani uje, nani anaitwa bwana, naye maarufu maarufu bwana.
Nani huyo?
Nani bwana? Huyu nani bwana? Beyonce. Watu wameniambia nafanana naye sana.
Beyonce si mtoto wa kike yule kabisa.
Yule wa kike.
Hapo jua uko serious. Yule ni mtoto wa kike.
Ni mwanamke sasa. Huyo Beyonce ni mwanamke.
Mwanamke, yani yule ni mwanamke sio mwanaume. Yaani ukisema amefanana na Beyonce, yani wewe ni kama mwanamke.
Ni kama sawa.
Sasa mimi niko serious. Yaani hili jambo nalokuambia kuna mtu amefanana na mimi, anafanya matukio ya hatari, ya ajabu. Itakuja kipindi sasa baadaye madhara atakuwa kwangu. Kwa sababu watu wanajua ni mimi, yani wanajua ni mimi, kumbe sio mimi.
Yaani anapiga mbizi kwenye transformer au ananesa nesa kwenye nyaya za umeme.
Yaani yule bwana anaweza akakutana na mtu. Mtu akaanza kushoboka labda ana kitu changu anampa. Bwana kitu chako hiki na hiki, kumbe hajampa yeye. Akikutana na mimi anaanza kuniambia mbona nimekupa?
Kwa hiyo anaweza akakopa yule ukadaiwa wewe.
Ndo hapo sasa. So unaona eh?
Babako umemwambia?
Sasa kama unavyojua mimi mzee sina, yani sielewani naye, yani kama miaka miwili sasa hivi, yani hatuko sawa.
Nyie ugomvi wenu yani kama ndugu wa mume. Kila siku nyie ugomvi tu.
Wewe babangu mjui tu yani jinsi alivyo yule. Yule ni kimbembe, mambo mengi. Wewe si unamjua mzee Kiboko jinsi alivyo akili zake. Unaweza kumpelekea kitu kizuri au kama mzee mimi nataka ushauri huu, akaanza kuongea vitu vyake ambavyo havieleweki. Sasa mimi nafanya. Ndio maana mimi najitenga peke yangu.
Yule kazeeka sana, yule ubongo shakomaa. Kwa ubongo ukikomaa kidogo akili zina paralyze.
Sasa tunafanyaje kwenye hili eh?
Sasa mi bwana, kwenye kukusaidia kwangu nitakusaidia kimawazo. Si unajua sisi wazee wa zamani, sijui umeona eh?
Yeah. Yeah.
Kuna mawili, inawezekana ni kweli live, inawezekana labda umelala ukaota, kwa sababu mtu ukiwa umekutana naye hivi, watu kweli wawili wawili wapo, sijui umenielewa.
Yeah, najua.
Ndio maana kuna Kulwa alafu mwingine anaitwa Doto,
Sasa wale wanakuwa mapacha babu. Wale ni mapacha wale
mapacha, lakini si ndio Kulwa na Doto, sijui umenielewa.
tumbo moja.
Kwa hiyo watu wawili wawili duniani ni mwendo wa mashine. Sasa cha kukushauri, japo wanasema watu ukubwa dawa, japo siishi nani maabara. Watu wanasema ukubwa dawa.
Ni dawa.
Mimi cha kufanya, wewe naomba kwanza tuliza akili yako, sijui umenielewa. Inawezekana hayo ni mapepo tu kama mapepo mengine, umeona? Inawezekana jambo sio la kweli, sijui umenielewa. Ni mawazo tu hayo. Wewe ushamuonaga mtu amefiwa na mkewe, lakini mkewe anamuona kila siku anampikia ugali, kumbe unakuta ni ndoto na njozi na mawazo. Ujue mawazo ni mabaya sana.
We babu, mtu mpaka anaongea kabisa, anaongea anasema mimi ni Boka. Anaongea kabisa, anakutokea. We Boka yeye.
Anaitwa Boka huyo.
Anaitwa Boka. Afu anavaa na mimi kila kitu, yani mpaka vindevu viwili viwili kama hivi anavyo. Yaani utofauti yeye linavaa licheni fulani likubwa.
Siku yake nyoa kipara, alafu tuone utafanana naye.
Yaani kwenye kunyoa kipara hapa nikinyoa tu kipara na yeye atanyoa kipara.
Sasa hapo cha kufanya, Waite ukoo wako wote, baba yako akiwemo, mama yako sijui mdogo, mama yako mzazi si amefariki au yuko wapi?
Ya, mamangu mzazi mimi sina, si ndo maana sielewani na baba mpaka leo.
Umeona? Kwa hiyo waite ndugu zako wote, ukoo wako wote, wa Vingunguti, watu wa Chanika, wa Gongo la Mboto, ndugu zako wote wakusanye, sawa?
Sawa, sawa.
Uwaeleze, inawezekana siri ipo, baba yako akawa anaijua.
Ah, kumbe inawezekana baba anajua kila kitu eh?
Sina uhakika sana, kwa sababu sisi wazee wa zamani tumejifunza tukiwa na siri hiyo tunakufa nayo, tunakula kiapo. Lakini wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi siri, mtu akitoka hapo hata akiambiwa bwana fanya siri, lakini akienda kupiga mtungi wako kwa kalewa, anaongea barabara nzima, mimi nimemuua mimi fulani, nimemuua mimi fulani. Unajua ile nyinyi watoto wa sasa hivi hamna siri, lakini baba yako inawezekana siri akaijua.
Ah, babu, hii nadhani inawezekana hii. Mimi nikipata muda nitamtafuta mzee. Japo sielewani naye, yani kidogo mambo hayako sawa na baba, lakini mimi nitamtafuta.
Basi sawa, karibu sana bwana.
Sawa.
Naona leo umeamua kuja kumtembelea mzee Chupa.
Ah, sasa si unajua mzee Chupa una mambo mengi alafu una madini yale ya kizamani yale.
Sana we. Sasa bwana niachie bwana shilingi 2 hapo nikapate sigara hapa. Maana nina rosto hapa mpaka kuna baadhi ya viungo vinatetemeka, wewe uvioni, lakini mimi naona.
Sasa mzee wangu, si unajua mimi dini yangu kumpa mtu sigara inapo. Yaani hapo wewe uniombe tu kama unaenda kununua maandazi sawa.
Sawa bwana.
Ah, mimi nitakutumia. Nitakutumia kwenye simu. Sina hapa, nitakutumia kwenye simu. Sio mitandao sasa hivi.
Basi sawa, salimie.
Haya.
Basi baadaye.
Haya sawa.
Mungu akutangulie sana.
Haya.
Naona umevaa viatu kama kokoko.
Mwanangu mwenyewe we. Wewe ni aje tena? Kama kaa wapi tena?
Nenda pale juu.
Oh, mwanangu hujachangamka. Au mwanangu umemind na kadeni kako ka 1000, 2000, 20,000, 5000. Umemind na ka 20,000 kako?
Fresh.
Leo mwanangu nimejipata. Oh, mwanangu si mind ndugu yangu. Oh, mimi mwanao ujue. Changamka ndugu yangu, unapokujua ni mchangamfu kama kawa. Oh, leo mimi na vibe.
Fresh.
Fresh.
Yes, fresh.
Au mwanangu umemind. Sema nini? So kesi. So kesi mwanangu, mimi nishajichekecha. Hela yako.
Fresh.
Au si? Hapo unyama mwanangu. Poa kabisa.
Yeah.
Basi mimi mbele mwanangu.
Poa.
Haina noma.
Kijumbe mimi nimefika kwa sababu nimeona mpaka saa hizi yani sijaona muamala kwenye simu yangu. Wewe kijumbe gani bwana mpaka saa hizi tunazungushana tu alafu nishakwambia ile hela mimi nataka ifanye jambo langu mpaka saa hizi.
We baba, taratibu sana.
Sio taratibu.
Yaani hapo unajua nilikuwa nakusikiliza, najua kabisa hapa nakusikiliza ili nijaribu kukuelewa. Nilikuwa nakusikiliza ili nijaribu kukuelewa. Lakini unaona nimetulia kimya, usinione kama mimi mpumbavu. Na kuangalia afu unaanza kupandisha sauti. Unampandishia nani sauti?
Mimi tena mwenye haki yake. Wala mama yangu nataka hela yangu.
Hivi uko serious kabisa kwamba unataka umefuata hela au?
Ah, mpaka natoka nyumbani nakuja hapa si ndio niko serious? Hapa si ndio kwa kijumbe au nimekosea njia? Mimi nataka tu hela yangu tu salama. Haiwezekani wengine wamepewa eti mimi sijapewa. Ah.
Kabisa uko serious unataka hela?
Niko serious.
Kwa mara ya ngapi?
Ah. Sasa hela ya mchezo? Au mimi nimepokea hela?
Wewe si umekuja jana wewe hapa.
Yesu, Yesu.
Umekuja jana hapa na shida shida zako, nikakwambia wewe si tumekubaliana unakuja kesho ndo unachukua hela, mbona leo unaniataki kabla? Mimi hela yako haijatimia, ukasema mimi nataka hela yangu, yale matumizi nitaka nifanyie jana, nimesha yaacha, leo nina dharura. Kwa hiyo nipe leo leo. Sio wewe?
Mama yangu. Haki ya Mungu kweli saizi mpaka wakina mama wanavuta bangi, mpaka vijumbe wanavuta bangi saizi.
We baba we, samahani, naomba tuheshimiane, umenielewa? We mtoto mdogo usinichanganye mimi. Wewe umekuja umechukua hela jana hapo, hujachukua. Hebu kwanza subiri nije nichukue. Unaogopa nini?
Ah, ninafikiri unipiga.
Subiri nichukue daftari wewe mkubwa. Unaniambia mimi navuta bangi?
Mimi jana nimekuja kuchukua hela, jana. Mimi.
Wewe bwege nini?
Nimekuwa tena bwege.
Ana usije ukawa unaniuzia ukanichukulia simu yako.
Jamani.
Mimi tena nimekuwa mwizi tena asili.
Wewe mimi unaniambia sijui nini sijui nani.
Kweli mtihani. Yaani watu na shida.
Haya. Hili jina ni la nani baba hili hapa?
Jina langu hili.
Haya, hii saini ni ya nani?
Saini yangu.
Sasa unataka nini? Unataka kukandwa au unataka
Sasa hili jina ameandika nani?
Wewe kijana, mimi nimekuwa kwenye hii kazi ya kijumbe muda miaka mingi.
Yes, yes, yes.
Pote hapa panajulikana, dunia nzima inajulikana mimi ni kijumbe mwaminifu. Hata Mungu mwenyewe anajua mimi ni kijumbe mwaminifu. Na nielewa.
Mpaka Mungu.
Sasa naomba usinichanganye. Kama unataka umetoka huko umekosa kosa hela, sijui umemuonga demu wako sijui amemaliza hela yote, unataka ujifanye kama unajizima data kuja kunitapeli mimi. Hey, atakao kukuta ni machache.
Mimi sijachukua hela, ninachotaka ni hela yangu. Ana sitoki. Wala tena mimi sitoki.
Uondoke. Kaa hapo hapo.
Siondoki mimi.
Uondoke baba.
Mimi siondoki.
Sawa.
Nataka hela yangu. Haiwezekani mpaka sasa hivi mimi sijapata hela yangu.
Naomba nikuulize mara ya mwisho. Hii jina la nani?
Ili jina langu sawa.
Saini ni ya nani?
Hii saini yangu sawa. Basi unakuwa
Hapo umeandika nini?
huyu alikuwa mchawi. Mimi sije saini mimi hapa. Jana mimi sijafika huku. Kwani siondoki.
Na umesema uondoke.
Nataka kama unipi hela yangu. Wala tena natoka na kitanda. Natoka na kitanda hiki sasa hivi. Siondoki.
Umesema wewe mkubwa. Hii kazi ya kijumbe mimi sijaanza leo. Nimechezesha michezo hadi ya mawaziri wakubwa. Hadi marais nimechezesha. Rais wa Uganda, rais wa Kenyatta. Huyo wote nimewachezeshea mchezo. Mimi ni kijumbe mwaminifu. Unataka kuja kunitapeli hapa? Poyoyo mkubwa, wewe kijana katoto ka juzi unataka kuja kutapeli hapa? Eti oh, unataka kunizuru. Mimi sijawahi kuwadhulumu hadi mawaziri, nimewachezeshea mchezo na nimewapa hela zao zote milioni 100, milioni 200. Poyoyo mkubwa. Kujizima data hapo. Na ungesubiri uendelee kusema sijachukua mchezo. Mimi nimechukua, nimeiba hadi hela mume wangu kujazia hela yako. Alafu nasema sijapewa hela, sijachukua, nisiondoke. Ungekaa hapo, kalisha makalio hapo hapo uone. Ningeasigilia hivi tiki tiki tiki. Wewe mkubwa.
Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza.
Oya, sikiliza ndugu yangu. Mimi sio mjinga au mwendo wazimu nikudai wewe hela mara mbili mara mbili.
Ujue najaribu kufikiria hapa mara mbili. Yule niliyompa hela ni nani kama sio wewe? Sawa? Kwa sababu hela nimeitoa mwenyewe kwa mweni mfukoni mwangu nikakukabidhi pap hela yako. Hata unaniambia saizi sio wewe. Unakuwa unanichanganya ujue.
Ngoja nikuulize swali. Wewe lini umekutana na mimi?
Si jana jamani, jana kabisa jioni jioni tu nimekuta pale uko busy mwenyewe nikachukua ile hela nikakabidhi, lakini ulikuwa busy sana. Bwana chukua hela yako. Lakini uko busy, uko cool sana.
Hivi wewe kwa akili yako kabisa yani unajielewa. Alafu hivi ushawahi kuona wewe mtaa huku kuna mtu anafanana na mimi? Kwa akili yako tu ya kawaida. Ushawahi kumuona kuna mtu kafanana na mimi au ushawahi kusikia kuna mtu mwanangu, kuna mtu unafanana naye yuko sehemu fulani, ushawahi kuona? Yaani kitu unachokiongea mtu yoyote hawezi kuweka akilini. Kwa sababu anaona tu unaongea upumbavu, unaongea utumbo. Yaani nyinyi watu kama nyinyi ndio maana muda mwingine mnakutana na watu mnapigwa tu makofi afu hivyo yani. Yaani mambo ya kijinga kijinga kama mimi mwenyewe sifagili wala nini.
Yaani najua utanibishia sana.
Ndio maana nakwambia unapoongea, yani usiseme kwamba mimi umenipa hela. Wewe hujanipa mimi hela, ungenipa hela maana mimi sina akili, yani nikafika kudai hela mara mbili mara mbili kwako au?
Samkibo, yani unanipa mitihani ambayo mimi yani kuifanya naona tena mzigo.
Mitihani kivipi wakati hela hujanipa? Yaani mitihani kivipi mimi ambayo unakufanyia mitihani kivipi? Alafu mimi unanifanyia drama, yani inaonekana kama mimi mpumbavu, yani sijielewi. Au kuna mtoto mwenzako hapa ambaye anaweza kufanya vitu kama hivi? Au umekunywa pombe?
Yaani mimi ninywe pombe tena? Yaani
Sasa kwa nini useme hela umenipa wakati hela mimi hujanipa?
brother, hela tunatafuta kwa shida ujue. Yaani hela tunatafuta kwa shida. Nimeitafuta hiyo hela ili nikulipe deni lako usije ukanidai tena. Na ninakulipa kwa sababu ni rafiki yangu kama ndugu yangu. Ushaelewa? Nikupe hela yako, sinidai tena. Nimekupa hela yako, nimeitoa kabisa mfukoni mwangu. Alafu sasa unaniambia tena sijakupa brother. Yaani bado inaingia akilini, yaani nashindwa kukuelewa.
Sikiliza nikwambie. Yaani hizo pigo unazoleta wewe na ushamba ushamba unaoleta wewe, si wenzako tushafanya alafu tushaacha. Sijui umenielewa? Huu ujinga unaofanya wewe ni sawa, yani unajitoa ufahamu wakati unajua kila kitu kinachoendelea. Sijui umenielewa? Yaani wewe cha kufanya hapa mimi kunipa changu alafu nitembee, sio kuniambia habari za kunipa hela, sijui umenipa hela, saa ngapi umenipa hela. Ina maana mimi sina akili, ni yani hivi wewe unajielewa kweli lakini unachokiongea? Yaani nazidi tu kuniongezea yani vitu ambavyo muda mwingine ni kufikiria kumbe wewe una akili kwenye akili yako.
Ndugu yangu, naomba nipe uchungu, nipe siku mbili.
Au hata siku 3 nifanye uchunguzi, niliyempa ni nani kama sio wewe.
Hivyo unajielewa kweli? Yaani mimi nikupe siku 3, nikupe sijui siku 2 kwenye hela yangu, si ndio? Mbona unashindwa kunielewa au umechanganyikiwa wewe?
Mimi tena nichanganyikiwe?
Utakuwa umechanganyikiwa, unasemaje mimi nipe hela wakati mimi tujakutana mimi na wewe? Tumekutana lini? Wewe unajielewa kweli unachokiongea kweli?
Sam Kibo, tusifike mbali. Tusifike mbali, maana tutashikana mashati. Hela bana ni mwanaharamu huyu. Hela sijajua zilitengenezwaje, sijui zina laana gani ndugu yangu. Sawa? Sasa kwa sababu naona kama hunielewi mimi ninachokiongea, kuepusha shari, mimi naomba niende family life. Haina noma. Kwa sababu wewe ndio sasa unataka kuanza kuleta ushindani sasa. Mimi nakuelekeza hela nimekupa, unasema mimi sijakupa. Sasa sijakupa vipi? Ala, hizi hela bwana, hizi hela tu zinatafutwa, kwani nini? Pesa makaratasi ndugu yangu. Yaani unauvua utu mwanangu, unauvua utu.
Sikiliza nikwambie.
Kisa deni tu dogo.
Hivyo vitu unavyofanya wewe na ujinga ujinga unafanya sisi tushafanya. Haya mandevu mandevu yasikudanganye. Sijui umenielewa?
Haina noma. Family life.
Huo ujinga ni ushamba ushamba tushafanya alafu tushaacha. Mambo ya kijinga haya. Hela umenipa saa ngapi hela?
He, we kaka. Ndo nakaa hapa. Za tangu jana.
Jana.
Ulichonipa jana kimenogea. Yaani wewe kaka unajua mapenzi balaa. Yaani ndio maana nimekutafuta. Sijui kwa nini hata hukuniachia mawasiliano yako ili nikupate kirahisi.
Mimi?
Ndio wewe ndio.
Utakuwa umekosea ndio.
Mwala ni sawa. Si jana tu tulikuwa wote.
Mimi na wewe?
Ndio mimi na wewe. Yaani unajua hasa ndio maana nimekufuata.
Yaani mimi nilikupa mapenzi wewe.
Ndio, ilikuwa kama bahati kupita hapa nikakuona. Kwa sijui unakaa wapi.
Sikia nimeangukia dodo ndio hiyo.
Niambie lini tena?
Yaani mimi jue mimi sijaelewa dadangu.
Hujaelewa vipi jana tulikuwa wote?
Yaani mimi tulikuwa wapi mimi na wewe, yani sijaelewa bado yani. Hapa ndo unani nazidi kunichanganya hapa sielewi. Afu mtoto kama unaniambia jana tulikuwa wote.
Makubwa.
Tulikuwa wapi?
Bwana usijifanye una akili bwana, wewe mtu mzima. Yaani kumbuka vizuri jana tulikuwa wote.
Jamani. Jana nilikuwa na wewe.
Ndio.
Na wasiwasi. Jana mbona mimi sijatoka nyumbani? Kabisa jana nimekuwa na wewe. Yaani jana nilikuwa na wewe, tulikuwa kwenye mama yangu wewe.
Ulikuwa na mimi ndani chumbani. Tena chumbani kwangu.
Chumbani kwako wewe.
Ndio nakufahamu.
Na tukafanya vya wakubwa.
Hivyo hivyo. Na unajua hasa ndo maana nimekutafuta.
Mimi najua. Kwenye kujua hapo. Lakini nikijaribu kufikiria jana mimi sijatoka nyumbani.
Kivipi hujatoka na tulikuwa wote? Au umechizika ghafla?
Sam Kibo, kubalie nitakuja na siri saa 8 ya usiku. Nimesahau yani kumbe jana yani mimi nika sijua tena jua kali nimepumzika hapo nilikuwa na mambo mengi.
Mbona sielewi?
Nini tena?
Mbona nichanganya sielewi? Yaani ni wewe au ni yule?
Yaani itakuwa ni mimi yani mimi hapa.
Utakuwa ni wewe, yaani huna uhakika.
Yaani ni mimi.
Sasa mimi naelewa vipi?
Yaani jana tumetoka kule kwako.
Msinizoee niache niende zangu.
Si umesema nimekupa utamu jana jamani. Anataka huyu. Nimempa utamu. Utamu. Sema jamaa hatari.
Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Siku wa manane, siku wa manane, ayo, siku wa manane, oh, siku wa manane,